Pepo asikufanye ukakata tamaa
The devil should not make you to see yourself to be so sinful, that you are so sinful
kwamba wewe una dhambi nyingi tena zilizo nzito.
and they are so heavy.
Ndio maana damu ya Yesu ilimwagika kwa ajili ya maovu yako na yangu.
And that's why the blood of Jesus was poured for the purpose of your iniquity and my iniquity.
Alitupa njia yeye kwamba tukuziungama dhambi zetu na kuziacha na kutenda haki.
He gave us the way that once you confess your sins and you forsake them and to do what is right, He is faithful and righteous.
Sasa yeye ni mwaminifu na wa haki, anatusafisha na udhalimu wote na kutuponya.
He will cleanse you from all iniquity and to heal you.
Hata hao wameokoka si kwamba walikuwa safi, tawale si kwamba walikuwa safi, hata yule ana mema si kwamba alikuwa na mema.
Even these ones are saved not because they were so clean. They were not clean. And that one has good things, not because he had good things.
Haleluya!
Hallelujah.
Si kwamba alizaliwa mwema.
It's not that he was born a good man.
Mbona wewe unakata tamaa?
Then why are you fainting?
Haleluya!
Hallelujah.
Aliyemwokoa yule nani?
The one who delivered that one is the Lord God.
Ni Bwana Mungu. Haleluya!
Hallelujah.
Ndio watu wa Mungu wanashuhudia.
That's why the people of God are always testifying.
Mimi siku moja nilijikuta
I one day found myself, I was in salvation,
hata nimeokoka, lakini sina kitu kizuri kinakaa.
but then there is no good thing that stays with me.
Nikapata hata saa mpya hivi, saa mpya au kitu chochote kizuri tu, nitapewa kufanya kutaka kuona uzuri wake ni nini.
If I get a new watch, just a new watch, I will be given to just want to see how good is this one.
Ni mashine inaifungua fungua, mara kitu kinapotea, inakuwa haifai.
If it is a machine, I will open it. And then at once something get lost there.
Au nimetengeneza, hata nilikuwa workshop pale,
Maybe I was at the workshop there.
nagombezwa kila siku na wasimamizi.
I'm quarreled every time by the supervisors.
Nimetengeneza hata kameza kazuri au kitu kizuri, hata imekuwa safi, lakini kuna roho inakuja, tengeneza hapa tena, mara panavunjika.
We have made a good table there, very nice one. It is very clean and good. But then a spirit comes into me, try to do something here, and then it breaks.
Hata ilikuwa niache, maana imeshakuwa,
In fact, I was to leave it because it was ready and there was no problem.
hata haina shida, lakini kuna roho inanipa kutotosheka,
But then there is a spirit that gives me not to be satisfied.
mara nimevunja.
At one time, at once, I break it.
Haya, kitu kizuri kimekuwa kombo tayari.
Oh, this thing was so nice, but it's now broken.
Ni kipya kenyewe, kipya chenyewe kabisa, hakina shida, lakini napewa ufundi wa kuchokora chokora, mara kinaingia doa.
It was very new, very, very correct. But then I'm given to try to scratch it here and there. At once, then something happens.
Ashi, nikashangaa na ni nini hii?
Then I was surprised, what is all this?
Amen.
Amen.
Ni nini hii? Lakini sina kizuri kinakaa,
What is all this? There is nothing good that stays with me.
kila kizuri kinakuwa na kilema.
Every good thing becomes lame with me.
Haleluya.
Hallelujah.
Na Mungu si hatesi mwanadamu.
And then God does not persecute a human being.
Alisema yeye hata ajapohuzunisha anarehemu.
He says, even though he may persecute you again, he'll bring you masses.
Mbona mimi sina kitu chema?
Then why that I do not have anything good?
Hata watu wanashangaa ni nini?
Then some people are surprised, what is it?
Nilikuwa najaribu kutengeneza hapa pamevunjika.
Oh, I was trying to do something here, but then it's broken now.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini nilipotafakari maisha yangu,
But when I sat down to meditate in my life, what is all this?
na ni nini hii? Mbona mazuri yananikataa?
Why is it that good things are refusing me?
Mbona mema yananikataa?
Why is that good things are running away from me?
Haleluya.
Hallelujah.
Napewa ufundi ambao hauna lazima hapa.
I'm given some other knowledge that is not necessary there.
Siku moja roho hiyo ikataka kuniua huko Mombasa.
So one day that spirit was almost to kill me in Mombasa.
Nimefunga shule ya sekondari, niko kwa holiday.
We had closed our secondary schools.
Sasa mjomba wangu alikuwa anafanya kazi pale Mtwapa pale,
So my uncle was working somewhere in Mtwapa there,
kwa hoteli nyingine pale,
in a certain hotel there. Fees.
akisaidia baba kulipa karo.
He was assisting my father paying school fees.
Sasa nikawa nikifunga naenda hapa, mara nyingine natafuta kibarua.
So whenever I close school, I would go there. One time I get maybe employed somewhere.
Ni mjomba wangu ananipenda, ndugu yake mama.
My uncle was loving me. He's a brother to my mother.
Sasa wako mahotelini huko ndani ya hoteli, mimi niko huko kwa kambi.
So they were in the hotel there, and I was inside the camp.
Napewa tu ufundi tu wa kuharibu.
So I'm given some knowledge there,
Roho ya ujuaji.
or the spirit of knowledge.
Kitu hakina kombo na kizua kombo.
Something is already correct, then you try to correct it again.
Haya, nikaota nikajisipika hivi.
So there was a certain speaker there,
Spika ya radio ambayo iliharibika.
speaker of a radio that was worn out, broken.
Na spika huwa ina magnet, inasimakwa hapo.
And the speaker normally has a smark or a magnet.
Nikabandika misumari miwili huku na huku.
So I put some nails on top of that magnet.
Nikapanda juu, nikafungua balbu.
Then I went up. I was taking out a bulb.
Nikatoa balbu ya moto pale.
I took out a bulb from the holder.
Nikafunga waya huku na huku.
So I put a wire here down.
Sasa sijui ilikuwa na, yani roho hiyo ni mbaya.
Oh, that spirit is so evil.
Sasa pepo ananiambia we jaribu kuona kama itafanyaje, kama italia shh.
So the devil was telling me, try to see what will happen.
Na si kwamba nimeweka kwa terminals zile za moto, nimebandika msumari ngeo umeshikwa na simabu na ngeo.
And it's not that I have put a nail on this side and another nail on the other side.
Haya.
Okay.
Nikafunga waya huku na huku.
So I joined with a wire both sides.
Nikaunganisha pale kwa bulb, pale kwa huku, pale kwa socket, pale kwa
So I connected to where the bulb holder was.
kulilipuka moto.
And then there was an explosion.
Mpaka nikaanguka kwa stool hapo chini.
Until I fell down from the stool I was standing on.
Mpaka huko hoteli wakasema, wakapiga makelele huko hoteli.
And everyone was shouting inside the hotel because there was a shot somewhere there.
Maana ni shoti ilifanyika huko. Nikaondoa haraka jispika nikalitupa. Nini, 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 nini.
Took away the speaker and threw it very far away.
Mjomba alikuja mbio kwa nyumba.
So the uncle came running in the house.
Ni nini iko? Akamwambia hakuna kitu.
What is there? I said, there's nothing.
Kwani kuna nini?
What is happening?
Tumesikia kitu kilipuka.
Oh, we heard there was an explosion.
Imeleta shoti kwa hoteli.
Oh, there's a shot in the hotel.
Hata mimi sijui.
I said, I don't know.
Umesikia shoti huko nini?
Oh, you heard a shot there?
Hata mimi sijui.
I don't know anything.
Lakini nani mwongofu wa Miracle?
And there was a saved man in Miracle Church.
Lakini laana haina mwongofu.
But then curse does not know that you are saved.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini hapo hapo ndio wokovu ukaja sasa.
But at the same time, the same salvation came to me.
Nikaletewa dhambi namna hii namna.
A sin was shown to me.
Baba siku moja alikuwa na saa yake nzuri.
My father at one day, he had a wristwatch.
Sijui alikuwa amenunua wapi.
I don't know where he had bought it from.
Saa nzuri kabisa, sijui alikuwa amenunua wapi.
A very good wristwatch. I don't know where he had bought it from.
Sasa ikawa na hitilafu kidogo.
So it had some mess a little bit.
Akawa amepelekwa fundi lakini haijakuwa.
And he had taken it to an artisan.
Akawa ameambiwa airegeshe baadaye.
But then he was told to return it there another day.
Siku moja nikaichukua mwenyewe hayuko.
So one day I took the watch when the father was not there.
Nikaiba hiyo saa, mwenyewe ameenda safari.
I stole the watch when he had traveled.
Nikachukua msumari nikagonga gonga huku flat, screwdriver hii.
Then I took a nail, I made it like a screwdriver.
Shuleni ya primary.
I was in primary school.
Nasema baba napoteza pesa kwa mafundi, kwani ni shida gani iko hapa ndani?
I said, my father is wasting money to just let me do it for him.
Come on, wacha nimtengezee mimi. Nikaifungua kila kitu.
So I opened it everywhere, every nut, until everything was down.
Mpaka kila kitu chini. Haya kuregesha vikanishinda.
And then I was not able to connect it.
Nikajaribu kuregesha havingiliani.
I tried to return it, but then it was not compatible.
Nikaviregesha humo ndani.
So I just returned it in the bag,
Nikafunga gidi kama kawaida.
and then I locked it as it was.
Lakini nimeviregesha humo ndani tu, vimejaa humo ndani.
But then they were just filled inside there.
Nikairegesha pale alipokuwa ameiweka pale.
I returned the watch where he had put it earlier.
Mwenyewe anangoja kuregesha kwa fundi.
Where he was waiting to take it to an expert, that watch was never came to life up to date.
Saa hiyo haikuwa mpaka kesho haikuwa. Mpaka leo haikuwa.
Up to date, it never came back to life.
Alipeleka kwa fundi ikashinda.
When he took it to the expert, it was not able to be joined together.
Haleluya. Nilipoonyeshwa hilo neno,
So when I was shown that word,
una roho ya kuharibu, hata anataka kukuua.
there is a spirit of destruction, and it can also kill you.
Roho ya kujua, ya ujuaji, laana hii.
The spirit of knowledge. The spirit of knowledge. There's a curse.
Nilienda kanisani
I went to church
huko Mtwapa wakati
in Mtwapa at that time,
nikatubu dhambi hiyo.
and I repented that sin.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kwa kweli nilipotubu dhambi hiyo, nilipoungama kwa kusikitika, Mungu nisamehe, nilijikuta hata hapa hapa hapa.
And truly when I repented that sin, when I confessed it with a lot of remorsefulness, God forgive me, I found myself even here.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Mungu akaniokoa
God delivered me
mpaka kesho iliondoka.
up to date. It went away.
Amen.
Amen.